Tunakuja kuzungumza habari ya kazi hapa. Wananchi, safari hii tunataka mkoa wa Tabora utoboe. Na lazima tutoboe. Lakini lazima tusemane hapa, kuna mambo ya hovyo hovyo yanafanyika hapa. Ubongo lazima usimamiwe. Ukikaa nao hivi tu, usiposimamia hivi, utakuta unakwenda kwenye bangi. Ni kichwa hicho. Na ndio maana kuna watu wanaitwa huyu chizi, huyu mwehu, huyu mlevi, huyu taahira, mzembe. Wewe mvua zinanyesha sasa hizi, mnaambiwa nendeni mkapande mahindi, kakaa. Na ugali saa 6 ikifika, watu wote waliolima na ambao hawakulima wote wanataka ugali. Wote. Huwa mseme jamani, wale ambao tulilima mwaka huu njoni tule ugali, na wale ambao hamkulima kaa pembeni. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na saa ya ugali utashangaa, na kama unataka kushuhudia ngoja afe mtu hapo. Utasikia tu kibao kimeweka, mbinguni kuna makao mazuri sana tayari. Watoto wanajua suturungi itapita, ubobo utapita, uji utapita. Mpaka mwenye msiba aseme jamani, naomba kila mtu akale kwa mamake na babake, msiba umekwisha. Wakiona mambo hayaendi vizuri, mbinguni baba kuna wanahama kutoka Kaliua wanahamia mbinguni. Wanaimba pale. Wanajua pale kuna ubobo. Hakuna mtu anasema jamani rambi rambi mmetoa, hakuna mtu anauliza. Ubobo unakuja hapa tunaanza kazi. Tata. Unakamata. Tena hasa sisi wa Afrika. Wazungu John Pima anafahamu asoma Uingereza kule. Wanaweza kukwambia unakunywa nini? Yeye anaendelea kula ugali kule, alafu unapewa whisky au soda au maji ya kunywa na gazeti. Sisi wa Afrika hatufanyi hivyo. Waafrika sisi hapa tunakaa nje. Hasa hasa Waafrika hawa wetu Waswahili wanakula hadharani hapo. Watakusimanga tu karibu kama haki ya mtu yaliwa. Basi. Uliwahi kusikia kukaribishwa namna hiyo? Karibu kama haki ya mtu yaliwa. Hiyo ndio masimango, yani kidogo hapo kwamba huyu naye kazidi sasa. Lazima tuanze kumsema sema hivi na nini. Ni binadamu haishi kwa mkate tu. Binadamu anafika mahali lazima azalishe kitu kinaitwa ziada. Hebu semeni ziada. Kama wewe mnakula gunia 10 kama familia za mahindi na gunia 5 za mpunga na gunia 2 za maharage, alafu mmemaliza zote zimekwisha, mwaka umekatika, mnapanda tena. Tena muombe Mungu mvua isije ikawapiga chenga. Ikiwapiga chenga kidogo tu mmeliwa. Kama unataka kuondokana na shughuli hapa, anza kulima kwa trekta hapa. Shughuli itakwisha, tutabaki kwenye mradi. Iko tofauti kati ya mradi na shughuli. Huko ndiko tunakokwenda. Aliyeko tayari panda kwenye train, ambaye hayuko tayari kaa hapo. Chama cha msingi ambacho kiko tayari hapa kwa ajili ya matrekta, nenda kaandikisha pale kwa mkurugenzi mtendaji, mpe na namba zako za simu. Tuachane na shughuli, tuingie kwenye miradi. Hapa unatafuta trekta, hapa hakuna trekta. Unataka kuleta mapinduzi ya kilimo hapa, unapataje mapinduzi ya kilimo? Unapataje kiwanda hapa kama hakuna malighafi? Ndio ujumbe wetu hapa. Tunapoingia maisha ya mwaka mpya, lazima tubadilike kitabia. Watu wa Tabora tunapenda maendeleo. Tatizo letu hatupendi masharti ya maendeleo. Shughuli. Shughuli. Unaambia haya sasa njoo tukueleze hapa. Hivi sasa hivi mtu anaanza kufikiria, milioni 2 zote hizo nitakwenda kuzipata wapi? Shughuli. Kama mtendaji wa kata hapa yuko hoi, ujue na kata yote nzima inakuwa hoi. Kama diwani yuko hoi, na kata yote inakuwa hoi. Labda hujanielewa vizuri. Ukija hapo ukakuta mwenyekiti wa kijiji hapa anatoka na kamasi, kijiji chote kinatoka na kamasi. Ukimwona amepiga chwela yake na suti yake vizuri, ujue kijiji hiki sawa sawa. Kuna mahali unamkuta kiongozi, unamwangalia hivi, unajiuliza hivi hapa tumepata au tumepatikana? Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Tunakuja kuweka pumzi mpya hapa. Kuweka pumzi mpya hapa maana yake tunapeana majukumu mapya. Kama una rafiki yako ambaye anafanya mambo ya kijingajinga, ya kipuzipuzi, anabeza beza hivi, umgombeze. Na mzazi uliokuja hapa, kama una mtoto hapa ambaye ana rafiki yake, chunguza sana tabia ya rafiki yake. Kama anavuta bangi na mwanao anavuta bangi.
Mwachanishe haraka sana na huyo rafiki yako. Yuko mwenzako ambaye anakwenda shule kwa sababu wazazi wana uwezo tu, wamemsukuma aende shule, lakini nia ya kwenda shule hana. Wewe unakwenda kujikusanya pale, unajishika naye, hey, Ali rafiki yangu, Juma rafiki yangu, Samueli rafiki yangu, atakusaidia nini? Leo katika mkutano huu, kama una rafiki hapa bogus bogus hapa, piga send off leo moja kwa moja, mwambie bye bye.